Mara nyingi binadamu akiwa mbele ya watu unaweza ukamwona mcha Mungu kama yeye hakuna, lakini anapokuwa peke yake huyo asema hakuna anayeniona, waacha tunijilie hivi vitu, waacha nijichukulie hivi vitu, waacha nijifanyie haya mambo, kwa sababu la yarani ahad, hanioni mtu hapa, naye ananiona. Lakini mbele za watu, bwana tumekatazwa, haifai bwana, haramu bwana, kwa sababu macho ya watu yanakuona au uko mbele za watu. Lakini kumbe khashia fi sirri wal alan, katika siri na dhahiri, lile ambalo uliliogopa kwa dhahir liogope pia ukiwa kwa siri. Na hapo ndo ni kwa real test, mtihani mkubwa na mzito. Indama takhlu, pale unapokuwa peke yako chemba kabisa, hakuna mtu wa kukuona, pale ndo angalia imani yako na uchamungu wako na takwa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale unapokuwa peke yako. Wengi ni kama malaika tunapokuwa misikitini, tunapokuwa mbele za watu, yanapokuwa macho ya watu yanatutizama, lakini indama nakhlu biha, hayo maasi hayo tunapokuwa tuko nayo ana kwa ana, mmoja kwa mmoja, one by one, wewe na yeye tu, hapo ucha Mungu unakushinda. Hapo kana kwamba Mungu hayupo. Ndio maana katika hikaya ilikuja tulipowazungumzia baadhi ya akina mama kuhusu habari ya mke anavyolelewa na tarbia. Umar ibn al-Khattab katika utawala wake au khalifa wake alikuwa anapenda sana kutembea usiku, sio kuchunguza, bali kutafuta matatizo ya raia wake, bali kuangalia watu wanapata tabu gani, wana changamoto gani katika utawala wake. Kimcha sana Allah. Muda karibu na alfajiri akasikia sauti katika nyumba ambazo alikuwa anapita karibu naye. Mama anamwambia binti yake, ya binta, ha huwa alfajru qad tala, qumi wamdhuqi labana bilma. Binti yangu we, alfajiri tayari, amka amka amka, changanya maziwa, tia maji. Na kipindi hicho biashara ya maziwa ilikuwa imetrend katika kuingiziwa maji mengi mpaka watu hawatofautishi kati ya maji na maziwa, yani maji inakuwa mengi kuliko maziwa. Fanaha Umar anil mudhti, ay naha an khalti alma bil laban. Almudhq huwa khaltu al-laban bil ma. Umar akakataza swala hili na biashara hii. Sasa njiani anasikia mama anamwambia binti yake, changanya maji na maziwa. Binti akamjibu mama, ya umma, awama sami'ti anna al-Faruqa naha 'anil mudhq, naha amirul mu'minina an nukhallita al-labana bil ma. Hili jambo limekatazwa, tumeambiwa tusichanganye maziwa na maji. Mama akamwambia, inna Umara la yarana al'an, Umar hatuoni sasa hivi, changanya, watu wanachanganya. Binti akampa darsa mama, akamwambia, ya umma, ewe mama yangu mpenzi, idha kana Umaru la yarana fa inna rabba Umara yarana, ikiwa Umari hatuoni, Mola wa Umari anatuona. Ikiwa Umar ibn Khattab amiri mu'minin hatuoni, lakini Mungu anatuona. Kwa hiyo tusimwogope Umar, sisi tumche Allah. Hii ni mifano katika hikaya kama hizi ambazo zimetokea, zinazungumziwa ndani ya vitabu vya ulama ulijtimaa na tarbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo anatuona, achilia mbali kwamba watu wengine hawatuoni. Sasa sisi tusimuogope Umar, tumuogope Mola wa Umar kwa muntalaka kama huu.
Alkhashyatu min Allahi fi sirri wal alan, kumcha Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri. Basi Omar alifarijika sana moyo wake. Wanasema akarudi nyumbani akaweka kikao na watoto wake, akawauliza, man minkum yatazawaju min bai'ati laban, wanangu, nani kati yenu atakwenda kuoa kwa muuza maziwa? Nani atakwenda? Kuna binti pale mzuri. Angalia Omar kishaona kwamba hapa kuna njia, hapa kuna mwelekeo. Kwa hiyo huyu unataka awe mkwe wangu. Nani ataoa katika nyinyi? Watoto wakatizamana, walipochelewa kujibu wakasema, basi kama hakuna anayetaka kuoa pale, nitaenda kuoa mimi mwenyewe pale. Ile khairi iliko pale sio ya kuachwa. Mwanawe Umar Asim alipoona baba anaingia mwenyewe akasema, basi mimi nitaenda kuoa pale. Akaenda kuoa kwa Bai'atul Laban. Wanachuoni wa history wanasema Asim alimwoa binti Bai'atul Laban, akamzaa mtoto anaitwa Ummu Asim au Laila. Huyu Ummu Asim alikuja kuolewa na Abdul Aziz ibn Marwan, akazaliwa Umar ibn Abdul Aziz ambaye tunamzungumza kila siku katika vipindi vyetu. Umar ibn Abdul Aziz mcha Mungu aliyebadilisha dunia. Miaka miwili tu ya ukhalifa wake, qada ala alfaqri tamama, alimaliza kitu kinachoitwa ufukara, umaskini. Ukiwa unakwenda na zaka yako kwa mtu uliompa mwaka jana, anakuambia na mimi natafuta mwingine wa kumpa zaka, mimi sitaki tena zaka. Kazi hiyo aliifanya Umar ibn Abdul Aziz.